Twende mbele, twende mbele. Tusisimame, tusisimame. Twende mbele.
Kiongozi mkubwa, kiongozi wa kitaifa, hii ndiyo Kashai, hii ndiyo kata Kashai.
Mtazamaji, huyo ni ndugu Paul Makonda ambaye ni katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo leo anakuja hapa kuwasili katika viwanja hivi vya Mayunga, mkoa wa Kagera, Bukoba mjini. Atazungumza na wananchi wa maeneo haya kwa ukubwa zaidi, na hapo kama tunavyoona wananchi wamempokea kwa ukubwa zaidi wakimsindikiza kwa ajili ya kuwasili katika viwanja hivi vya Mayunga, mkoa wa Kagera, Bukoba mjini, ambapo leo anawasili na bajaji. Kama utakumbuka, alipokuwa amepokelewa Oktoba 26 pale katika viwanja vya Lumumba jijini Dar es Salaam, alikuwa akiwasili kwa bodaboda. Leo hii anawasili hapa kwa bajaji katika viwanja hivi vya Mayunga, mkoa wa Kagera, Bukoba mjini. Basi hapo hizo ni bashasha na wananchi wanaopokea kwa ukubwa zaidi na wakimsindikiza kwa eneo hili katika eneo hili la viwanja vya Mayunga, mkoa huu wa Kagera, Bukoba mjini. Bodaboda zimekuwa ni nyingi sana wakimsindikiza, wananchi wamekuwa ni wengi sana wakimsindikiza ndugu Paul Makonda basi kuja hapa kuongea katika mkutano wake wa hadhara katika viwanja hivi vya Mayunga, mkoa wa Kagera, hapa Bukoba mjini. Kama unavyoona hapo, na hilo ndilo eneo ambalo litafanyikia mkutano huu wa hadhara, na hapo ni wananchi wakiendelea kumsindikiza ndugu Paul Makonda kuja kuzungumza nao katika mkutano wake huu wa hadhara hapa viwanja vya Mayunga.
Wananchi wote tunawasisitiza sana, watu wote tunaomba tuelekee uwanjani kuanzia saa 9 kiongozi atakuwa anaingia uwanjani kwa ajili ya mkutano. Tunawaalika wananchi wote msogee katika viwanja ili kuweza kusikia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi anasema nini, amekuja na ujumbe gani, mna mangapi ya changamoto, awasikilize aweze kutatua changamoto zenu. Wananchi wote tuko na katibu mwenezi katika msafara huu, tunawaomba wote msogee katika vile viwanja ambako mkutano umeandaliwa kwa ajili ya kusikiliza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi amekuja na ujumbe gani. Je, mnayo matatizo mnataka kuyasema ili ayachukue aende akayapeleke kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na yeye aje kutekeleza yale ambayo mnadhani mnahitaji kutekelezewa wana Kagera. Wananchi wote tunawaomba sana tuelekee uwanjani tukajae katika ule uwanja ili tuweze kusikiliza maneno ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante. Ni kwamba tukutane katika viwanja vya Mayunga. Tunakutana katika viwanja vya Mayunga, ndugu wananchi, kuanzia majira saa 7 ambapo mkutano mkubwa wa hadhara kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi atakwenda kuzungumza na umati wa Tanzania ndani ya manispaa yetu ya Bukoba.
Inayoshuhudia TBS ya kijani ndiyo ambayo imetumiwa leo na Paul Makonda. Kwamba ameamua kufika pale Mayunga kushuhudia aliweza kutumia bodaboda wakati tu ametambulishwa pale kwenye ofisi za CCM Dar es Salaam. Leo chaguzi ya kwake imekuwa gari Bukoba.
Platform pale Mayunga kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye tayari katika msafara tupo naye.
Kiwanja cha kile pale kwenye bajaji na amevalia nguo ya kijani kata mambo mbalimbali ya
Kuombe tafadhali njoo katika viwanja vya Mayunga leo uweze kuwasilisha kila ambacho kinakukera, kila ambacho kinakusumbua, utaenda kupata majibu sahihi. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.